Wakenya wanapoendelea kujitahidi katika hali ngumu ya uchumi, wakazi wa eneo la Kahawa West katika kaunti ya Nairobi, haswa wale wenye mapato madogo, wana sababu ya kutabasamu. Wachungaji kutoka madhehebu tofauti wameungana kusaidia zaidi ya familia 400 kuweka chakula mezani kupitia mpango maalum wa kupata bidhaa muhimu kwa bei nafuu. Zainab Ismail anayo maelezo zaidi.
Huku mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu nchini ukiendelea kupanuka kila uchao, waathiriwa wakuu ni wale wa kipato cha chini. Katika mtaa huu wa Kahawa West, familia nyingi zinaishi chini ya mstari wa umaskini ambao kwa mujibu wa tafsiri ya Umoja wa Mataifa ni chini ya shilingi 100 kwa siku. Tunakutana naye Mbau Karanja akinunua vyakula dukani, lakini yeye hulipa nusu ya bei ya kawaida. Lakini ni vipi hivyo?
Tunasaidiwa na hii link card. Ukienda kibarua siku moja, ukipata 100 yako 400 inakusimamia siku kadhaa, kwa vile tunaangushiwa bei ya unga.
Anakuja na ID yake na anakuja na ID ya link card. Akikuja niko na list yake, list yake ndo hii. Unga yangu nauza tu kawaida 120, but hiyo extra cost yenye nagharamia hapo narudishiwa.
Tunawapatia kadi hiyo inaitwa link card. Link card ni kitu ya kujulisha mwenye duka ambaye ni agent wetu pia kwamba huyu mtu ni wa grupu yetu ama ni wa hii familia. Akishathibitisha hiyo, kuna kitabu tumemwekea pale na kuna chakula aina tano ambaye tumetengeneza ikiwe subsidized, ndio aweze kupata chakula ile yao ya kawaida: unga, mafuta, sukari, mchele na saa ingine ngano.
Bei ya wastani ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi kwa sasa ni shilingi 135.
Lazima tuingie kwa nyumba tuangalie familia inakaa namna gani, ndio tuwaweke kwa database waonekane kama ni watu wa kusaidiwa, sababu kuna wengine wanataka usaidizi kidogo tu alafu waanze kujimudu, lakini unapata hata hiyo usaidizi hakuna. Sasa mapastors lazima sasa waingie kwa hiyo nyumba waombe, wavunje laana zile ziko pale, alafu tuangalie kama chakula yao wanaweza kuafford.
Wachungaji hao wana mradi wa kuuza maji ambapo faida zake hutumika kwa ununuzi wa chakula kwa familia hizo pamoja na mchango wao binafsi. Kundi hilo sasa linasema kwamba serikali tu ndiyo inaweza kuanzisha ruzuku ya kitaifa inayoweza kuhudumia familia hizo masikini na kuziinua kutoka katika lindi la umasikini.
Vile naenda kibarua pengine napata 200. Sasa hiyo 200 hata nikikuja hapa nikiwa na kadi ya hii ya Link Card napata uga ya watoto. Sasa ninaona hiyo maisha imekuwa rahisi.
Zainab Ismail, NTV.